Cha maji. Tumeenda kuzungumza katika kikao cha ndani na leo tuko kwenye kikao hapa cha nje. Tuko katika kusherehekea miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini tumekuja hapa tuzungumze pia mambo mbalimbali ambayo ndani ya hii miaka 46 chama chetu kimefanya. Yako yanayoonekana, yako pia ambayo yatakuja. Yako mambo tukiulizana hapa watu watasema kabisa hili ni sahihi, CCM wamefanya. Yako mengine wenzetu wanayabeza tu, lakini ukweli wanaona kwamba yamefanyika. Hivi leo wale washabiki wa Yanga wapo hapa? Na wale washabiki wa Simba kama mimi wapo? Hivi leo itakuwa ni uongo tukisema kwamba Mayele ndio anaongoza kwa magoli? Jamani, hili si ni kweli? Hivi hata kama kweli wewe ni mshabiki wa Simba alafu ukaambiwa kama Mayele anaongoza kwa magoli ukakataa, wewe utakuwa punguani? Sababu ndio ukweli. Ndio ukweli kwamba Mayele ndio anaongoza. Uongo na ukweli vinapishana. Tunaongea na wale wenzetu ambao hawatutakii mema wala hawakubaliani na mambo yetu. Yale ya kweli semeni hili ni kweli. Mimi hapa, mimi ninayezungumza, mimi sio mshabiki, mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club. Lakini anapokuja mtu akaniambia Mayele ndio anaongoza, mimi nasema sawa, kwa sababu ndio ukweli. Kwa hiyo wenzetu, mnawezekana sio mashabiki wa CCM. Inawezekana kabisa kwamba wala sio hata mwanachama wa CCM. Na pengine ukisikia CCM unasikia kichefuchefu, lakini yale ya ukweli kubali kwamba hili wanasema kweli. Kuna wenzetu juzi juzi walifanya mikutano, walianzia Mwanza, wakaenda Mara na sasa wanataka kuanza Arusha. Waliposimama tena wale viongozi wakubwa wakubwa wale, mmoja alikuwepo hapa nchini na mwingine alitoka nje. Lakini pamoja na kwamba tunatofautiana kisera, lakini walisema tunampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Simsikia? Si ndio mlisikia? Kwa hiyo kumbe sasa na wao wameanza kusema ukweli kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ni mtu bora, ni rais wa maana. Jamaa, si mmesikia au nilisikia peke yangu? Akaja mwingine katoka alikotoka, alikimbia, amerudi, na yeye pia amesema nampongeza rais. Au hamkusikia? Kumbe basi nchi hii ina rais wa maana. Kweli sio kweli? Yaani tuseme tu cha uongo na cha kweli, tuweke kweli na uongo, uongo tuweke pembeni, tuseme ukweli. Kama hiki kina misuli minene, kinafanya kazi ya kuwaongoza Watanzania, kinajenga mashule, barabara, reli. Wewe ukipendi chama hicho, ukiungi mkono, ndicho kinachotawala. Unatoka kwenye chama kinachotawala unakwenda kwenye chama ambacho sio hakitawali leo na wala hakitatawala miaka 50 ijayo. Chama kipo kikubwa, kizuri, kina viongozi wa maana, kinafanya kazi za maendeleo kwa Watanzania, kinakuletea wewe afya, elimu ya mwanao, unaishi vizuri, hupati matatizo yoyote ya kiafya wala ya kiujambazi wala ya unaishi raha mustarehe. Wako watu wanalipwa na serikali ya chama hiki kwa ajili ya kuhakikishia wewe usalama tu, ulale wewe na mchumba wako bila matatizo. Wewe ukipendi unaenda kupenda chama ambacho sio leo kitatawala, hata miaka 50 ijayo hakitatawala. Wewe unahitaji kuombewa. Tunafikiria kujenga barabara 4 kutoka Igawa mpaka Tunduma. Na haya tunayoyasema si maneno. Tayari wakandarasi wameshakuja, wameshaangalia, wanafikiri ni namna gani tupanue hii barabara Ili magari yaweze kwenda kwa usalama. Wakati wowote wafanyabiashara mnapopata tatizo lolote linalohusiana na maisha yenu ya kibiashara, tuoneni viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ndio tunaweza kuwatatulia kero zenu. Wengine watakuja kuwadanganya, hawana serikali.
Tukiwaondoa hao wanaotoa huduma leo hapa machinga hawa, wale wanaohitaji huduma zao muda wote watazikosa. Maduka yetu saa 2 saa 3 yamefungwa. Hawa watu watakosa huduma namna kuhudumiwa, na boda yetu inafanya kazi masaa 24. Sema ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya chama imebidi niseme, na maana tukaomba tufanyie mkutano hapa, tuwasemee vijana wenzetu, tuwasemee wananchi wetu, na mheshimiwa mbunge yuko bungeni anahangaika kwa ajili yao. Na serikali nimesema tangu mwanzo, tuko bega kwa bega kupanga mji wetu, lakini yapo maeneo ya kimkakati tuiangalie kwa jicho la tatu. Ndugu mgeni rasmi, hapa hawa tunaona wamachinga wanafanya biashara hapa, wakiona magreda yamekuja kwa ajili ya kupanua biashara barabara yetu, hakika hakuna hata mmoja ataendelea kubaki barabarani. Tuwe na subra. Mkataba wa kujenga barabara yetu ya njia 4 Tunduma Mbeya umeshasainiwa. Tunatamani kuona wakandarasi wanakuwepo barabarani. Hawa tunaona pembezoni mwa barabara wataondoka wenyewe.
Kama Chama cha Mapinduzi tumejipanga kuhakikisha adha zote za wafanyabiashara wetu wadogo na wakubwa zinapungua. Pili, nipende kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan toka alivyoingia madarakani toka mwaka 2021, malalamiko ya wafanyabiashara wetu yamepungua sana. Kwa hiyo nipende kuishukuru serikali kupitia ofisi yake ya mkuu wa wilaya, hata wale TRA wa miaka ile sio TRA wa leo. Tumekuwa tukipokea taarifa kwa wafanyabiashara wetu kwamba mambo hayako kama zamani. Sisi tunaamini ifikapo mwaka 2025 ili jimbo la Tunduma tutapata asilimia kura, tutapata 100% za kura zote, kwa sababu kazi zao ambazo wanataka tuzifanye tumekuwa tukizifanya na tunaendelea kuwatetea, na majawabu yote ya matatizo ya watu wa mji wa Tunduma sisi CCM ndio tunao. Chadema hawana majawabu hayo. Wataishia kulalamika, lakini sisi hatulalamiki. Kama tukipata tatizo tunapokea, tunatatua. Lakini wenzetu watoto wa mama mdogo kazi yao kubwa wao ni kulalamika.
Niwaombe wazazi, niwaombe walezi, sisi tuliopo hapa tukawe mabalozi wa kuhimiza wenzetu wawapeleke watoto mashuleni. Jamani, sote tumeona mama amechana pochi, mama amefungua pochi, mama anasema iwe jua iwe mvua, lazima mtoto awe wa kike awe wa kiume, lazima kijana apate elimu. Sote tumeshuhudia kwamba mama ametangaza elimu bure kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha sita. Jamani, kuna mtu atakayeweza kufanya yote haya? Jamani, mama anatenda, tumpigie makofi Mama Samia. Tupigie makofi utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Waombe ndugu zangu wana Tunduma, ndugu zangu wa kata ya Tunduma, hata wewe ambaye umevaa miwani ya mbao, umeweka pamba masikioni, unajifanya usikii, lakini Mama Samia ameamuru elimu bure kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha sita. Samia oye! Mama Samia safi! Hivyo sisi kama vijana tunaendelea kumshukuru Mama Samia. Sisi kama vijana tunaendelea kushukuru ilani inayotekelezwa chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, na matunda haya yote na yale yalosemwa na wenzangu yamepatikana ndani ya miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi. Tusisikilize kelele za wale, kwenye raha ni CCM, kwenye utulivu ni CCM. Nani kama Mama Samia?
Wapinzani, ninyi endeleeni kuzibua masikio. Hata kama hamwezi kuzibua masikio, kama hamwezi kuona, basi endeleeni kutuita tuwaonyeshe, tuwapeleke. Leo hii kama Tunduma Inaweza ikawa kama miji iliyoendelea ya Mwanza na Dar es Salaam, kulingana na mapato ambayo yameendelea kupanda. Mapato haya yamepanda kwa muda mfupi nje na wakati ambao wenzetu Chadema walishika madaraka. Wao waliendelea kufanya kama shamba la bibi, hizo zote zilifichika, lakini leo zimeibuka na wanatunduma wanaendelea kunufaika.
Na eneo hili la wamachinga, ilikuwa wamachinga wahamishwe waondolewe, lakini kwa busara za viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba wakasema tunaishauri serikali sitisheni hili kwanza. Naona sasa hivi biashara zinaendelea. CCM oye! Na yote ni kwa sababu serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu. Ukiambia inasikia, inatekeleza. Kwa tuendelee kuiamini rais wetu wa serikali ya Muungano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi anavyofanya kazi, tuendelee kumwombea na tuendelee kumwamini. Na 2025 tuseme mama, endelea kuiongoza CCM. Taifa limekuwa jema, taifa limekuwa na amani. Watu sasa hivi wanafanya biashara zao vizuri. Amesema mwenyekiti wetu wa wilaya ya Momba, ndugu yangu Sylvester Sigwila, wafanyabiashara wakati fulani ilikuwa ni shida, lakini sasa hivi wanalipa kodi kwa hiari bila shuruti. Jamani Chadema, subirini, subirini miaka 800. Subirini tujenge nchi hii, subirini tujenge, tuiendeleze nchi hii. Ndiye mwe jamaa zetu wa kutuimbia imbia nyimbo zetu. CCM oye! Niwashukuruni sana wana Tunduma, tuendelee kuwa na mshikamano, tuendelee kuwa pamoja ili Tunduma yetu na Momba yetu iendelee kuwa ya maendeleo.
Karibuni muone tofauti ya CCM na vyama vingine. Karibuni muone tofauti ya CCM katika kuvaa. Karibuni na kuona tofauti ya CCM na vyama vingine katika kuongea. Karibuni muone tofauti ya CCM na vyama vingine katika ustaarabu wa namna ya kuwasilisha mambo ambayo tunataka kuzungumza. Tangu tumeanza kuongea, ninafikiri mimi ni mtu kama sio wa nne basi nitakuwa wa tano. Lakini mpaka sasa tulipofikia hamjasikia tusi lolote. Sasa hiyo ndiyo tofauti ya CCM na vyama vingine. Tofauti nyingine ambayo ni kubwa zaidi, sisi kama Chama cha Mapinduzi tunakuja kusema tuliyoyafanya, tunayotarajia kuyafanya kwa maendeleo ya Watanzania. Lakini tofauti na wenzetu wengine wanakuja kubeza, kukejeli, kutukana na kwamba Chama cha Mapinduzi eti tangu mwaka 1961 ambayo nchi imepata uhuru hakuna chochote kilichofanyika. Hivi hayo ni kweli? Sasa tofauti ya sisi na wenzetu, sisi tunakuja kusema ukweli, wenzetu watakuja kusema kitu ambacho si kweli. Hatuwezi kusema waongo, maanake sio lugha ya kistaarabu, lakini tutasema hawasemi kweli. Kama kuna mtu miongoni mwetu hakubaliani nasi na anasema kwamba tangu nchi imepata uhuru hakuna kilichofanyika, huyo hasemi kweli. Na tusiende mbali katika mambo mengine ya maendeleo, mabarabara, si maumeme, twende tu hata katika kuzaliwa tu. Mtu ambaye anasema CCM au serikali haijafanya lolote, Mwaka 1961 inawezekana kabisa wazee wake ambao pengine ndio waliomleta yeye duniani, wakati huo pengine hata kuchumbiana walikuwa bado. CCM oye! Lakini watu wameonana, wamesoma pamoja, wamezungumza, wakachumbiana, wakaoana, mpaka ukapatikana wewe ambaye leo unasema CCM haijafanya lolote. Hata hilo nalo si jambo. CCM oye! Hata kitendo cha kuzaliwa tu ukaja duniani na lenyewe ni jambo ambalo limefanywa na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kama usingekuwepo utulivu, isingekuwepo amani, usingekuwepo mahusiano na maelewano, pengine wazee wasingekutana na pengine wewe usingezaliwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.